Zote ziwe zimekusanywa, na kipimo cha kuwapima watendaji ni namna ambavyo miamala ya posi inaonekana ikiingizwa kwenye mapato. Kwa hiyo naagiza na kuelekeza kwamba watendaji wote wa vijiji waende wakakusanye mapato ili kuweza kulifikia lengo ambalo ni maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitoa salamu za mbunge na yapo mambo ya kwangu, lakini yako mambo ya Mheshimiwa mbunge. Kwenye salamu za Mheshimiwa mbunge ameniagiza niseme na ameniambia niseme kifua mbele kwamba tarehe 16 ya mwezi wa 6 saini za utiaji wa saini wa utengenezaji wa barabara ya lami ya Mgololo Mafinga ulitekelezwa. Kilichobaki sasa ni matakwa ya kisheria ambayo kwa mujibu wa sheria, matakwa ya kisheria yanasema mara mkandarasi atakapotia saini zinatakiwa utekelezaji wa kazi hiyo ufanyike ndani ya kipindi cha siku 90. Kwa hiyo barabara ya Mgololo Mafinga imetiwa saini na tunasubiri utekelezaji huo ndani ya siku 90. Nataka niseme neno hapa. Ndugu zangu wana Makungu na wana Mabaoni kwa ujumla, uzoefu unaonyesha mara fursa zinapokuja wana Makungu tunarudi nyuma katika kuzichangamkia fursa, lakini wageni wanakuja kuzichukua fursa na kutuacha sisi tukiwa tunazishangaa fursa. Mimi kama msimamizi wa maendeleo natoa wito kwenu kwamba barabara ya lami inapotengenezwa kuna fursa nyingi zinazojitokeza. Basi wana Mabaoni na wana Makungu tuzichangamkie zile fursa. Nilizungumza Lugorofu na Mabaoni, naomba nizungumze Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa ndio wakati ambapo watakuja matajiri kukuondoa wewe unayekaa kwenye nyumba zilizoko barabarani ili uende ukakae pembeni, eti wewe ukae nyuma, wao wakae mbele. Wewe una dhambi gani kwa Mwenyezi Mungu ukakae nyuma na wao wakae mbele? Kwa hiyo kama msimamizi wa maendeleo natoa rai kwenu kwamba sasa maendeleo yanakuja, basi mchangamkie fursa hiyo ya maendeleo. Ningelitamani sana kuona wenyeji na wazawa mlioko hapa ndio mnayokuwa wa kwanza kuzichangamkia fursa kuliko kusubiri watu watoke Makambako na kwingineko waje wazichangamkie fursa kwenye eneo la kwetu ambalo tumelia kwa muda mrefu na kusubiri fursa hiyo kwa muda mrefu. Mabaoni hoye!